Inhliziyo yami, sabona nhliziyo yami.
Jamani, msije mkashangaa kwa nini nimewatoa wale wengine. Nimewabakisha nyinyi wachache na maongezi kidogo kuhusu hii familia. Wakati tunasubiri majibu, upotevu wa wale watoto wawili, kuna tukio lingine ndani limejitokeza, na nyinyi wenyewe mnajua, hasa nahisi na huyu Zena. Yule mtoto imekuwaje mpaka akakuta amekufa na wewe ndani umebakia peke yako? Amekufanya kufaje yule mtoto?
Hapana mama, mimi sijui chochote. Mimi sijafanya chochote kwa sababu hata chakula alikataa kula. Nilimkuta amekaa hapa sebuleni, nikamwambia Victor nikupe chakula, akakataa. Nimemwambia nikupe maziwa, akakataa. Akasema anaenda chumbani kulala, akaondoka. Mama, kwa kweli mimi sijui chochote.
Eti niwaambieni kitu. Mnaweza mkakuta hapa tunaumizana vichwa, tunapasuana midomo, tunaumizana miguu kupita kitembea kutafuta. Kumbe katika nyinyi wenyewe au katika watoto wangu nyinyi wenyewe au baba yangu, mama yangu, mnaweza mkasema mbona mwanangu amepata nyumba ile kubwa, amefanyaje fanyaje? Hapana, ni Mwenyezi Mungu amenijalia. Ina maana na nyinyi msichukue tu mnawatoa watoto zenu makafara, wajukuu, maanake tunapita kuzungushana tu hapa. Hivyo unabidi utafute kwa jasho lako. Mnazidi kunichanganya kichwa. Ukienda kwa huyu kapotea, ukifanya hivi huyu kapotea, mara huyu kafa na mapovu sijui mdomoni. Ah, nini shida jamani? Eh? Tusiwe hivyo. Haya, tunapata magharama kumpa mpelelezi hela kibao. Kumbe nyinyi wenyewe ndio mmetoa mikafara kwa ajili ya kupata mali. Kwa kazi gani mlizokuwa nazo za maana? Eh? Mnaweza mkamshutumu mtoto wa watu, kumbe mtoto wa watu maskini ya Mungu hajafanya.
Mama, nikukumbushe tu, sisi katika familia yetu hatujazika mtu kama takribani ya miaka 10. Leo baada ya kuja huyu binti tunaishi katika misukosuko, tunahangaika mama, tunateseka, mara vifo vya ghafla vya hapa na hapa mama. Eh? Nikupe tu picha mama, juzi nimelala nikaota, nimeota nimepaa juu, kuna kunguru kaja kaninyakua nikapaa juu. Ghafla akaja mtu kunisaidia, yule kunguru akanitupa chini. Huyo mtu alikuwa amejaa damu mikononi mama. Hivi hii ndoto ina maana gani mama? Ina maana gani hii ndoto? Kwa nini lakini mama tunateseka kiasi hichi baada ya kuja huyu binti? Hivi mama ujiulizi? Mama ushangai? Tuliishi kwa amani sana katika familia yetu. Hakukuwa na mambo kama haya. Leo tunateseka kutwa vituoni, kutwa tunaenda kutafuta mochwari. Mama, jiongeze mama yangu, jiongeze. Huyu binti sio mtu mzuri mama. Mimi sikutonisikia tena nikiongea mama. Jiongeze mama yangu. Binti sio mtu mzuri kabisa mama.
Dada, mama, baba, hapana. Mimi siwezi nikafanya jambo kama hilo dada yangu. Ni binadamu gani dada anayeweza kuua eh? Mimi nikamuua Victor mimi? Hapana dada yangu, mimi siwezi. Dada basi kuacha na moyo wa huruma, nionee huruma mimi. Sawa dada, mimi sio ndugu yako, hauna udugu wowote na mimi, lakini kumbuka basi fadhila zangu. Mimi nakufuliaga nguo dadangu eh? Leo mnishtumu mimi nimeua dada. Hapana dada yangu, kuwa na moyo wa utu. Mimi sio mbwa dada, kusema utamtupia chakula kwa miguu wale. Hapana dada, mimi binadamu dada, na nina moyo, na moyo dadangu, siwezi nikaua. Hivi mama, ufikiri mama, watu watatu sawa, hamjawahi kutokewa na matukio, lakini watu watatu Mama, mimi nawezaje kuua watu wote hao mama? Dada, hapana, mimi siwezi dada yangu. Naomba basi hata mnisikilize. Sina moyo huo mama yangu. Mnanipa kazi zote mimi nafanya dada. Nafua, napika. Mama huyu mama ananiambia gadi nimfanyie massage. Lakini nafanya mimi nafanya. Na wakati hizo kazi haziruhusiwi mfanyakazi wa ndani afanye. Nafanya kwa ajili na waheshimu. Leo mniambie mimi nimemuua Victor. Nawezaje kuua mimi? Eti baba.
Mwanangu, haya masuala haya tuachie serikali wafanye kazi yao. Lakini sasa unapoanza kuhisi sivyo, masuala yashakuwa serikalini, tuyaache serikali ifanye kazi. Matokeo yake utanihisi na mimi bure, hata mimi sijahusika, utanihisi na mimi mwanangu. Na kuomba uyaache, achia serikali ifanye kazi. Kwa hiyo naomba wanangu tutulie, tusikilize majibu yatakayotokea kule tuliko kwenda kusikiliza majibu. Tuombe Mungu atusaidie, tutulie kabisa. Haya yatatukwisha. Haya yataisha wanangu. Naomba wanangu tusubirie majibu yafike ili tujue kafa kifo cha aina gani. Mmenielewa wanangu? Tusubirie majibu.
Order my steps in your word, dear Lord. Lead me, guide me every day. Send your anointing. Father, I pray. Order my steps in your word. Oh, order my steps in your word. Yeah. Order my steps in your word, dear Lord. Lead me, guide me every day. Send your anointing. Father, I pray. Order my steps in your word.
Wananchi, hii mili imeharibika sana. Hivyo basi, sitoruhusu mtu yoyote aiangalie hadi pale uchunguzi utakapogundulika. Maana hata mkitaka kuiangalia hakuna atakayeitambua hii mili. Tutachukua vipimo, vitaenda kupimwa DNA. Baada ya uchunguzi mtaletewa majibu.
Acha tuangalie.
Sasa tuangalie tu.
Tuangalie.
Mimi hata simuelewi mwanamchanganya.
Wale umefumba?
Wananchi tusikilizane. Msitake kunifundisha kazi. Tunaelewana? Hii ni kazi yangu mimi.
Acha tuangalie askari. Usitukatazie haki yetu. Alafu kumbuka sisi wengine ndugu zetu wamepotea. Unaweza kutuzuia kumbe ni ndugu zetu. Wewe wapi askari gani wewe? Usijali wananchi wako. Eh? Acha tuangalie sisi ndio wananchi. Wewe vipi? Wanatukataza nini? Hata kama ukiharibika kutoka funza tunawajua ni ndugu zetu. Kama ni damu yako huwezi ukaipoteza. Unatukatazaje kwa mfano? Acha kuzingua, askari gani wewe?
Usio na maadili mema katika wananchi wako. Ala.
Hii ni kazi yangu mimi, msinifundishe kazi. Nimewaambia uchunguzi utakapokamilika mtaletewa majibu. Hii mili imeharibika, mnataka kuifanya nini? Eh? Hata nikiwaruhusu muangalie, hakuna ambaye atatambua mwili wote hapa. Kwa mwili wa nani? Hakuna atakayetambua. Subirini tufanye kazi yetu. Anaongea nini huyo?
Anasema anamjua muuaji kwa sura.
Una uhakika au unamwamini?
Mimi namwamini sana huyo, hawezi kuongea uongo hata kidogo.
Sikiliza binti, nikwambie, nishafanyishwa kazi za watu kama hawa nyingi sana. Naweza nikazungushwa hata mji mzima na kumbe wanakuwa ni waongo. Una uhakika? Naongea na wewe.
Ana uhakika na amemuona kwa macho.
Sasa basi, kama kweli unamwamini, itabidi nizunguke na nyie mnisaidie, msaidie jeshi la polisi kuzunguka nyumba kwa nyumba.
Sawa, haina shida.
Ole wenu, nawapa onyo. Ole wenu mnisumbue. Nina kazi nyingi sana za kufanya.
Mpaka sasa hivi mwendi kulala vipi?
Dada, si kule tunaogopa.
Hata wewe pia unaogopa. Unachokiogopa kitu gani?
Mimi naogopa mwenzangu. Wewe tukutana siku hiyo ukumbuki.
Ah. Sitaki kulala na mtu, naomba muondoke.
Lakini dada, si wadogo zako.
Na usije ukanipandisha vitu vyangu sasa hivi. Ah. Ondokeni.
Wewe naye unajishaua sasa yanayotokea siku zote ile bado tu wewe hata hofu ya kulala peke yako hauna. Dada, usitufanyie hivyo. Sisi wadogo zako tunaomba tulale basi hata kwa leo.
Mnajua kabisa mimi sijazoea kulala na mtu. Nimeshazoea nilale peke yangu.
Usitufanyie hivyo. Basi tuache tulale hata leo.
Tunalala leo tu, kesho tunaenda kulala kwetu. Kwani sisi tunakwambia siku zote tunalala hapa.
Au ulimwaibishe shemeji leo? Anakuja ni
Umejuaje?
Basi leo mtutopishe tulale leo sisi.
Mimi siwezi kulala na mtu kabisa. Naomba tu muondoke. Kama mmeshamaliza mambo yenu ondokeni. Afu leo siko sawa kabisa yani. Naomba muondoke.
Dada, sisi si wadogo zako.
Yaani wewe ndio kwanza.
Vipi, mbona kule naona nimelala peke yangu? Leo tukalale, sasa hivi muda umeenda. Sasa hivi muda umeenda, utoe tukalale, nifunge mlango. Mama atasema. Rebeka, mwambie basi leo tuwe tukalale. Mimi nataka nifunge mlango, muda umeenda sana. Kwani kuna nini ndugu zangu? Tuwe tukalale leo sasa hivi usiku, mama atasema tuwe tukafunge mlango. Au kuna chochote nilichowafanyia? Eh? Dastela, kuna nini? Mbona hata hamnijibu? Eti Rebeka, waambie basi, mwambie Lei twende tukalale sasa hivi usiku. Dastela. Ah, basi mimi naenda. Unakuja?
Twende, uende na nani ukatoka paa vizuri.
Nyie, huyu mnamuelewa kweli?
yule mtoto mwanga.
Tena mwanga aswa.
Tena mchawi, sio mchawi.
Mmenikumbusha. Mnakumbuka ile siku nilombutua ile? Si nilimkuta na damu mikononi. Yaani mimi nina wasiwasi naye sana yule. Yaani simuelewi.
Yule mwanga, tena gwiji.
Si mlimpokea kwa shangwe zote mpikaji wangu. Sijui mtu alikuwa ananipikia chakula sina nini.
Yaani mimi simpendi.
Anayempekea mama yako, sisi ndio tulompokea.
Kwanza mimi tangu amekuja humu ndani, yaani simuamini kabisa. Yaani kama katika 100% namwamini 2% tu.
Kama hamjamwamini nyie, mama yenu kamwamini. Ndio maana kamkabidhi jiko na hadi vyombo.
Bora nyinyi hamjamwamini, mimi simpendi.
Unifikie mimi.
Namchukia hatari.
Mtoto mdogo kigagula basi nakwambia kuja tukalange. Tukalane. Wewe ula au usingizi wako ninaumia.
Si udugu wako.
Udugu wangu wote na unikome. Sina udugu kama yule takataka ile mimi udugu wewe kuio.
Nikimwona nanchefua.
Nimeishiwa maudugu.
Ananuka.
Mimi basi kichefuchefu kinanipanda.
Hapo nanuka kibuzi buzi.
Hatari.
Hatari.
Wewe mbuzi ile kibeberu.
Kama dume.
Hatari.
Kia Mungu jamani.
Mwaka huu tumeingiliwa kwenye nyumba hii.
Umeingiliwa yenyewe kidogo.
Mama naye kazidi, mwana kulitafuta mwana kulipata. Wafanya kazi wote hajaona kana kamuona yule kigagula.
Kichafu.
Ndio maana mnaambiwaje kuhangaika hangaika kwenu muulizege, sio mnavamia vamia tu nyumba ya watu. Akishakwambia dalali tena huku tena kuna chumba nyie tena mnajua iko chumba kumbe.
Jamani yote tisa, nendeni mimi nipumzike.
Wewe naye tena makelele yako.
Mimi siwezi kulala na mtu bwana, nendeni.
Kuongea yote.
Ondoka bwana, mimi nataka kulala.
Wewe naye ndugu mnafiki.
Dada, tuache tulale. Ndo kama hivyo kaja kutuangalia tumekamilika huku.
Mimi hapa mimi nalala.
Afu tukalala tena kule. Je, kweli dada?
Mimi siendi, mimi nalala ndo kwanza ndo nalala kabisa.
Mimi hata siondoki.
Udugu wako.
Shoga yake huyu.
Wewe koma wewe.
Shoga leo unamkana shoga yako.
Tena masuala kunipa udugu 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 usieleweka, komeni. Mmesikia? Sina shida ya udugu.
Si mnanitetaga nyinyi, kwani siwasikii? Leo unamkataa.
Na tunataka
Mnanitetaga mimi?
uko pale kafagia uwanja leo mkutagamie.
We, unamteta dada yako na yule shoga kibao.
Wewe huyo mnafiki, huyo mtoto mdogo huyo mnafiki balaa huyo.
Tangia lini anajishtukia huyo. Nuksi, sikiliza nikwambie. Ukiona hivyo mtu aje anakujua wewe mwanga ujue unaangalia. Sasa sikiliza. Wewe umejuaje kama mimi nakuteta? Wewe nakusema kitu gani? Na kusema kitu. Wewe ndio ukikaa huko na umbea wako unafanya kazi ya kunisema mimi ni uongo. Uongo. Tena huyu mnafiki mkubwa, yule mnafiki mkubwa ndugu yenu. Akikaa domo kama vile.
Sasa nyinyi mnagombana, mwenzenu kalala kule. Mnagombana kwa sababu ya kupiga bula.
Si huyu hapa mdogo wako povu linamtoka kisa eti mimi eti kuja kulala huku na mama mdogo.
Mambo gani yasioisha?
Dada huyu mdogo wako mnafiki. Afu unalilia ya kwako.
Na wewe unaitaka yako uogopi.
Tena sipendi unifuatilie kila nikirudi.
Nikufuatilia una nini hapa mtoto mdogo wewe?
Oh, dada yangu anadanga, anadanga.
Una nini?
Yaishe jamani, yaishe. Bora basi tulale.
Una nini? Kwa kipi hicho kwa nacho mimi hadi itakunibabaisha mimi hadi mimi kusema nifuatilie na nini?
Mwisho wa siku mtu tatimuliwa kabisa, tusilale.
Basi tena ameisha.
Kwa mabishano yenu.
Sikataka mwenyewe.
Mfuatilie na nini? Kwa hicho hicho nimekuzidi.
Umenizidi nini?
Hai, wewe uone.
Lei, una mdomo mdogo wangu hatari.
Nikuzidi kwa kipi ulichokuwepo nacho? Kwa hiyo minyosho yako kuto kuja kuniazima vijola. Dada niazime kijola na mtoko, sio wewe. Ela za shule nakupa mimi. Una mabwana lakini hawakuongi. Una haya wewe mtoto mdogo kazi kunisema dada yangu mdangaji na kuhusu. Na wewe kadange, kauze ya kwako upo. Sura ikupalame.
Kwa hiyo ndo mlivyoamua kunifanyia mimi chumbani kwangu, si ndio? Kwa hiyo mmeamua kutoka nyumbani kwenu mje chumbani kwangu mnifanyie vurugu, si ndio?
Sikiza dada, naongea na huyu mbwa mdogo na nitamnyoosha. Huu mziki mwingine. Sijui umenielewa kipande hiko? Jiangalie mdogo wangu.
Yaani mama mtupu mmelisi, wajukuu, watoto kushne.
Wewe uogopi?
Unaililia yako.
Send your anointing. Father, I pray, order my steps in your word. Oh, order my steps in your word. Yeah, yeah. Order.
Hivi ni adabu gani? Mimi nachukua glasi ninywe maji wala mnaniachia glasi tupu.
Ndo za maji mzijui.
Ndio adabu ya mjini sio?
Ndio ulivyowalea wajukuu wako.
Kwa mtoto sikiliza. Kumbuka wewe ni mgeni hapa duniani, sawa? Mimi ni mwenyeji. Jifunze.
Ndio ulivyowalea, wacha kukomesha. Mtu mzima ovyo.
Ningekuwa ovyo leo ningefikia mngejenga nyumba kama na hii.
Umejenga mwenyewe.
Mnajivunia tabia mliyowalelea.
Bwana keleleni huko tunasikiliza muziki.
Uona mama nani kelele?
Mtajua na wenyewe na balaa lenu.
We. Tena naona mnanipigia tu kelele hapa.
Mnajipaisha. Mnajua nimejenga kwa gharama gani hii nyumba?
Najua wewe na mzee wako. Sio lazima tujue.
Kumekucha nyumba hii.
Hatari. Changamoto.
Kwanza mkaandae vyakula sasa hivi njaa zinauma. Muda huu.
Niko ulijui ilipo.
Afu wewe mtoto. We, inuka enda kaangalie kwa wageni. Na saizi
Una shida gani?
Samahani dada, sisi tumetoka kijijini. Kuna binti yetu amekuja mjini kufanya kazi za ndani. Sasa bodaboda katushushia mbali, tumeulizia zile nyumba mbili za pale, wanasema wao hawana mfanyakazi wa ndani. Kwa hiyo tumeona bora tuje hapa, tunaona kama ndio nyumba kama ya mwisho, sijui ndio hapa anaweza kuwepo, anafanya kazi za ndani, anaitwa Zena. Dada, ndio maisha ya kijijini mwenzako. Unajua tena kwetu kule hamna hata mafuta, kuni zenyewe ndio hivyo tena, makundi ya minazi ndio tunapikia. Kwa hiyo sijui tutampata hapa.
Dadangu akikugambia kutungana aizede isamu siku nyingi. Jukukaya tagambiwa kutuko mwana na maisha magumu sana. Wala hata ngiavi yetu kuja kaya kati ya kutuma hata shilingi 100. Wala hata salamu kumungusha ninakwe hana hiyo. Kwa hivyo tizamu ati mondo mwana ke bauye nyumba ati shida akaje shida. Mara dadangu tangia Mungu shakwa mwasha na ikuja miezi miwili. Mpaka leo mwana azakiwa. Ayi kukana miaka 20 na mwenga mpaka leo akunda isamu. Ninako azapata tabu sana nayo. Kwa hivyo habuzi hoke bakaji shida za nyumba yuko kutia mateso ade. Kama akugambie hivyo.
Wewe mdogo wangu na wewe tuko mjini, unafikiri dada anakuelewa? Wewe unaongea tu.
Samahani, samahani dada, nisamehe. Unajua tuko kijijini.
Wewe unafikiri uko Tanga hapa?
Basi dada, samahani.
Hapa tuko mjini, hapa ndo tunamuulizia mtoto wetu.
Naonekana tu, maana mnanuka kimbuzimbuzi kama huyo Zena alivyokuja. Karibuni.
Asante.
Na saizi.
Kenneth! Wewe Kenneth!
Ha! Shemeji!
Umetelekeza kule kijijini na mimba. Mtoto mpaka amekuwa mkubwa. Mpaka anafanya kazi hapa. Alafu hii nyumba ni ana? Wewe nguruwe mmoja wewe, nguruwe pori wewe, muone kwanza. Una hata haya. Kwani unaniacha mimi kule kijijini na mtoto? Miaka yote hiyo mpaka miaka 21 anakuja kufanya kazi huku mjini. Uliponiacha kule umekimbilia huku mjini. Muone kwanza. Una hata aibu wewe? Kenneth.
Kitu gani kinafanya unashika kichwa? Umeona nini? Kwani huyu nani wako? Nakuuliza huyu nani?
Ona sasa. Ninyamaze nini?
He, mbona kelele? Alafu we baba, huo mara yako sisi humu ndani kwetu hatuutaki. Ulishana na mwanamke kijijini huko, umetuletea yaani wewe mimi kwako mtoto wako akawa mfanyakazi wangu mimi. Hicho kitu hakija ikawezekana hata siku moja. Nisikilize wewe mwanamke, panya mmoja usiokuwa na adabu wewe, wala mkia huna. Umetoka kijijini, unakuja hapa. Kwanza huna hadhi ya kukaa katika nyumba yangu au kukanyaga kwenye nyumba yangu. Unanisikiliza?
Kumbe unadaka kama mimi tu. Mwangalie takataka yako hiyo hapo, beba uondoke.
Mwacheni babu. Kwani kuza mtoto nje ndio imekuwa sababu? Hayo imekuwa gumzo. Ni mbona mpaka leo mna watoto wengine huko?
Hey,
Mtakula nini ndani?
Makubwa.
Habari.
Salama ya.
Safi. Naitwa Afande Lecho kutoka kituo cha kati.
Nikusaidie.
Bila shaka unanikumbuka. Kuna mauaji yalitokea siku za nyuma kidogo. Huyu hapa ni bubu, huyu ni mtafsiri wake. Huyu kijana anamtambua muuaji. Hivyo basi tunapita nyumba kwa nyumba ili kumtambua muuaji. Naomba uniitie familia yako yote ili tuweze kuwatambua.
Unataka nikupe ushirikiano? Kule nimekuja kuja kuangalia mwili ukaniambia toka. Sijui nini nini. Hapo nataka nikupe mimi ushirikiano. Rebeka,
Be.
Zai,
Be.
Stella.
Be.
Aya, kati ya hapa, kati ya hawa watatu watoto wangu, yupi muuaji? Nakuuliza wewe, yupi muuaji?
Wewe yuko wapi hapa?
Hapana, huyo haelewi. Bob.
Kuna muuaji hapa kati yetu? Yupi? Nakuuliza wewe askari, kuna muuaji hapa? Umekuja na ubwaka. Ingieni ndani wanangu. Kuwa makini na mababu yako unaotuletea hapa nyumbani. Uwe naye makini sana. Mwangalie.
Mama, unaonekana wewe ni mkorofi sana, lakini kuwa makini. Siku nyingine jitahidi utoe ushirikiano. Sisi ndo walinzi wenyewe. Ukinijibu vibaya mimi unategemea nini? Eh? Hebu jitahidi bwana kutoa ushirikiano. Mnacheza na jeshi la polisi, si ndio? Anasemaje huyo?
Yule ndio muuaji.
Eh?